Unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusikia ama kupata taarifa ya kuhusiana na ukweli wa mahusiano kati ya Vaileth pamoja na Manyanya, na huu ni ukweli ambao hawataki kuweka wazi kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo sasa hivi. Tunafahamu kwamba wanaigiza kwenye movie, lakini kiuhalisia kwa tetesi nyingi zinavyosema ni kwamba wapo kwenye mahusiano. Sasa kuna kile ambacho kimetrend sasa hivi na kimeonyesha seriously kwamba ni nini kipo kati ya Vaileth pamoja na Manyanya na stori za kuhusiana na ndoa ambayo inasemekana inaenda kufungwa. Sasa zikavuja zile picha ambazo tuliweza kuona, lakini pia yeye alikuja kukanusha na kusema kwamba sio za ukweli, sio za uhalisia na vitu kama hivyo. Mengi aliweza kusema kuhusiana na kile, lakini hapa leo nina update mpya juu ya ukweli wote ambao wewe ulikuwa hujui kuhusiana na Vaileth pamoja na Manyanya na info kuhusiana na kwamba wanaenda kufunga ndoa au vipi. Sasa mimi nikukumbushe tu kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe. Unaweza kuwa ni shabiki wa Vaileth, unaweza kuwa ni shabiki wa Manyanya au whatever, unaweza ukawa unaona kama pengine wana match, wana deserve kuwa couple na vitu kama hivyo. Mimi nikukumbushe tu kwamba naomba support yako kwa sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya video hii hapo hivyo, upande wa kulia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza hapa kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa, lakini pia kuhusiana na watu wako wote sana ambao unawapenda, basi unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kuhusiana na hili sakata, hizi picha bila shaka wengi tunaweza kuziona zilivyokuwa zina trend, na caption ilikuwa inasema siku ya ndoa nitawapa kadi. Ilikuwa ni caption fulani hivi ya kiuchokozi chokozi. Kuna wale ambao walichukulia serious, kuna wale ambao walichukulia sio serious, lakini wengi wameonekana kubless sana na kusema kwamba hiki kitu kikitokea basi itakuwa fine na tunaombea iweze kuwa hivyo kwa sababu mna machi na vitu kama hivyo. Comments za watu wengi zilikuwa positive kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwa hawa watu wawili kuonekana wako kwenye sare ambayo inasemekana ni sare ya ndoa. So kwa nini hiki kinatokea sasa hivi? Nikukumbusha nyuma kidogo ni kwamba tunafahamu kuna yule mwanaume ambaye Vi aliweza kuzaa naye yule mtoto aliye naye kwa maana ya Princess Eva. Baba yake hajawahi kuwekwa hadharani hata siku moja na Vaileth, lakini this time around tunavyoambiwa ni kwamba Vi amekuwa akiishi yeye pamoja na mtoto wake bila ya baba wa mtoto wake. So inaonekana baada ya kuweza kuishi kwa muda muda na kuzaa yule mtoto, design kama mshikaji alikacha hivi akamwacha Vaileth. So mpaka sasa hivi Vi design kama alikuwa single, na pia tumeweza kuwa tukiona kwamba wakati anaposti amekuwa akiandika kwenye jina la mtoto wake, anaandika mama yake, anaandika kwenye jina la baba yake na mtoto, amekuwa akiweka dash dash. So watu wakawa wana guess, wengine wanasema mtoto wa kicheche, wengine wanasema mtoto wa Manyanya na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba yule aliyeweza kuzaa na Vaileth ni mwingine kabisa. Niliweza kukuletea video yake hapa. Ukija hapa Bongo Vibe ukisearch mume halisi wa Vaileth utaweza kuiona hiyo video na utaweza kuitazama na utamwona kabisa huyo aliweza kuzaa na Vaileth. Lakini speaking of ukweli kuhusiana na ndoa ya Manyanya na Vaileth, kwa tetesi za ukweli wa asilimia kadhaa inasemekana kwamba jamaa anaweza akajichukulia, ingawaje wanaonekana kwenye movie, lakini kwenye maisha ya kawaida pia inasemekana kwamba mchizi anachukua hapa. Ikumbuke kwamba Manyanya pia yeye ana mtoto mmoja wa miaka kama 8 hivi, lakini hajaoa. Vi pia the same ana mtoto lakini hivyo tena hana mwanaume ambaye anaishi naye kwa sasa hivi. So inaweza kawa ni chance kwa upande wao. Unaweza kuwa ni mmoja tu ambao una brace kwamba unaamini wamematch pamoja na vitu kama hivyo, wana deserve kuwa couple. So tuambie kwenye comment section kama wana deserve kuwa wapenzi, amini kuwa mke na mume, au ndio useme kwamba hawa match hata kidogo, yani hawa watu wawili ukiangalia unaona kabisa kwamba hapana, hawastahili kuwa couple. Comment yako ikihusika hapa chini tukomentisha, lakini nikukumbushe kabla hauja comment, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, utakomentisha sana. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.